Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wewe kama mtumishi wa Mungu una rai gani kwa wagombea watakaojitokeza hapo mbele? Nini matamanio yako kwenye uchaguzi mkuu hasa huu, hasa kwenye nafasi za juu kabisa? Nini ambacho unatamani wewe kama wewe kwamba wakikisikia hicho iwe kama ndio dira kwamba Mbarikiwa angetamani atakuja kuongoza hii nchi apite hapa. Nini hasa? Nini pengine?
Hilo swali nilijibu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Okay.
Alinioji moja ya mwandishi, sio alikuwa channel gani yule, nilijibu Mpala. Nikasema hivi, kwa hali ya mioyo ya wanasiasa na wanadamu wa sasa, mimi nionavyo wangesimamisha uchaguzi kabisa, kwa sababu tuna watu walio tayari kupata madaraka au kubaki kwenye madaraka kwa kumfanya yeyote chochote. Sasa kuna haja iwepo sauti inayoweza ikatoa moyo wa unyama ulioingia kwa mwanadamu, aweze kujua ubinadamu wako sio madaraka. Fika mahala ungeweza kuwa kiongozi, ukiweza kuwa kiongozi watu wangekutaka bila nguvu kubwa hiyo. Once watu wanakukataa, ungekuwa na ubinadamu, ungeachana na masuala ya uongozi, kwa sababu maisha sio mpaka wewe kiongozi. Kwa hiyo mimi ukiniambia masuala ya uchaguzi huwa na kabla wengine wa Chadema hawajaanza hii sui no reform sui no election, kabla hawajaanza mimi niliongea kule nyuma nikasema kwa hapa mlipo msifanye uchaguzi wowote, mtaingia kuumia, kunungunika, kwa sababu mimi nionavyo tuna viumbe wako tayari kubaki madarakani au kupata madaraka kwa kumfanya yeyote chochote.
Kwa kumfanya yoyote chochote.
Sasa tukiwa katika hali hiyo, hatujageuza mioyo hiyo, tunakuwa tunaingia kwenye maumivu tu ambayo hayana suluhisho. Afadhali tungeelewana kule mwanzoni.
Sasa pengine labda hii ya watu waliolelewa katika kumjua Mungu na kuwa na hofu ya Mungu, kuto kujitokeza kuchukua nafasi labda za ubunge, baadaye kuteuliwa kwa mawaziri ili kwa ajili ya kuambukiza hii roho ya Mungu, roho ya huruma, roho ya upendo ndani ya watu. Labda nanyi imetuchelewesha. Makanisa yanajiandaje na kukabiliana na changamoto hii? Wewe umejaribu kuandaa hata vijana ambao unasema miaka miwili mitatu ijao waende wakachukue nafasi hata za ubunge na nini, hatimaye waambukize hii roho ya wema, upendo, ucha Mungu kwenye taifa.
Nataka ufahamu kwamba mifumo iliyotengenezwa na wazungu, njia za kupatikana kwa watawala wa Kiafrika ambacho wakakita demokrasia, wamekiseti automatically mtu mwema asijaribu kupenya kuwa kiongozi. Na akitaka kupenya wametengeneza system inayoitwa chama cha siasa, ambayo mle mnakuwa na walevi, makahaba, wezi, ambao wataleta na hoja zingine ambazo zinatakiwa ushirikiane nao kwa mabaya ili wakupasishe kwenda kuwa kiongozi. Na pale mara nyingi unaposhirikiana kwa mabaya, pale ndio unapofia wito wa kimungu pale. Lakini kimsingi watu wa Mungu, Daudi alipoongoza, aliyekuwa mcha Mungu, nchi ilikuwa salama. Akina Yusufu walipokuwa mawaziri wakuu, nchi zilitulia. Akina Daniel walipokuwa wasemaji wakubwa na wenye haki, nchi zilitulia. Kimsingi Biblia inasema muovu atawalapo watu hulia. Na muovu ni kuanzia mlevi anayetoa rushwa kwa namna yoyote, mzinzi kwa namna yoyote. Sababu Biblia inasema azinie na mwanamke ana akili kabisa.
Ana akili kabisa.
Alafu ndio unakuta huyo ndo mbunge wenu, huyo ndo waziri wenu. Kwa hiyo automatically kwa aina ya viongozi waliopo, dunia ijiandae kulia. Na sehemu kubwa ya wachungaji, wahubiri, mtu wa Mungu akisema ngoja mimi niigize uchafu lakini nipate madaraka, wengi wao huwa wanaishia kwenye uchafu, anachafuka tu, madaraka hapati, na akipata anapata wakati ameshachafuka. Lakini movement ya watu wa Mungu, kuja kushika nafasi za juu, mimi wanasema inatakiwa iendelee, ila watu wa Mungu waamini katika njia isiyo wa mfumo wa kisiasa hivi. Ni kweli ni kama ni kitu kisichowezekana, lakini niwahi kumwambia mtu mwingine kwamba kuna chuma kisichoyeyuka kikipata joto la kutosha. Kwa hiyo watu wa Mungu wangetaka kupitia njia ya kimungu tu, wasizamishwe kwenye mfumo ya kisiasa, wapige tu kelele, Inaitwa nguvu ya umma, sio nguvu ya umma ya watu Chadema hiyo. Nguvu ya umma watu wa Mungu waseme tu no, haki haki, vyama viwepo na vyama ambavyo misingi yake isiwe hayo mengine.
Ya watu wa Mungu. Haki, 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 haki.
Chama tu tuje hapa tuseme ni sisi tunataka kukomboa jamii hii, tunatumia katiba ni Biblia, wakubaliwe. Sasa hiyo najua hawezi kukubali, lakini hawa watu wa Mungu wakiendelea kupush, wakasimama na maombi yao, kukemea mabaya, mioyo ya watu inaweza ikatoka kwa watawala ikaelekea kwa watu wa Mungu hao.
Okay.
Na automatically watawala wanaweza wakatishika, wakafika mara no, ifike mara either tugawane madaraka na watu hawa au tuwapishe. Watu wasiofahamu historia ya kanisa wakati wanateswa sana. Kuna wakati fulani mfalme mmoja akasema ngoja niwasikilize Konstantino.
Ndio.
Aliposikiza mbona wana vitu vya maana sana, tunaua kwa ajili ya nini? Mimi ndo nilie hapa nitawamaliza. Lakini kumbe hawa ndo wana njia rahisi ya ubinadamu. Kwa hiyo akawachomeka kwenye mamlaka, ingawa kwa bahati mbaya kanisa na watu wa Mungu akipata mamlaka ulaji, huwa maombi yanaondoka, unyenyekevu unaondoka, mwisho wa siku ndipo kanisa likuja kuharibikia. Lakini
Sasa hawa watu ambao kwenye nafasi za uongozi serikalini wengi wana dini zao, kuna Waislamu, kuna Wakristo.
ndio
Kwa hiyo tuongee upande wetu sisi kwa Wakristo. Pengine kuna utaratibu wote ambao ungeandaliwa sasa wa kuwasemina hawa waliookoka ambao kwenye system huko, labda tuseme labda kanisa fulani lina waziri, kanisa la mtumishi fulani na mwanae ni waziri, mtumishi fulani na mwanae ni mbunge mahali fulani. Pengine ingetakiwa itokee semina fulani kwamba wa kiroho ukiingia hakikisha unakuwa tofauti kama ilivyokuwa kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego kwamba haya kubali kwa namna yoyote ile usiyafuate. Ingesaidia kwa namna moja ama nyingine kuleta usawa fulani. Au ndio hii kwamba mwenye utu tu akionekana anakatiliwa mbali ili asiendeleze.
Kwa bahati mbaya sana ni kwamba hatuna kanisa lililoandaa waumini wake walio tayari kufa kwa ajili ya haki.
Okay.
Yaani hakuna kanisa lililohubiri kwamba unatakiwa kuwa mtu ambaye ukiwa kazini popote uwe tayari kupoteza kazi, uwe tayari kuuawa kwa ajili ya kusimamia haki. Tuna makanisa ya watu ambao wameenda kuchukua chochote serikalini ni wawezeshe makanisani.
Okay.
Ndio maana hatuna watu walio kwenye ofisi humo wanaopushi haki. Sehemu kubwa ukitaka ukutane na watu wenye roho mbaya wanaoweza kukufanyia vibaya kwenye huduma yote unayohitaji, basi mtu atakayesema Bwana asifiwe ndio wenye roho mbaya, kwa sababu ile ndio njia ya kujipendekeza kwa mamlaka za juu, waonekane kwamba wanafuata sheria. Lakini unaweza kukuta lipagani lilevi kabisa ndio lina huruma, liko tayari, kama ni kazi nifukuzwe tu, lakini huyo anaonewa. Ila hii mijitu naye sema Bwana asifiwe, siwe asalamu alaikum, yale yanayosali sana yale, kwa sehemu kubwa ndio yana roho mbaya, kwa sababu ni kama system. Unaweza ukawa salama zaidi ukiwa unashiriki ubaya.
Okay.
Unaweza ukawa salama zaidi mahali pa kazi au uraiani huko, lakini kama unaonekana unapinga ubaya, ni kama utaandamwa na kila kitu. Kwa hiyo sasa hatuna waumini ambao mimi binafsi nimewahi kuwa na vijana ambao wameacha kazi kwa sababu wanaona kile wakijaribu kupinga hili wanaandamwa, wakipinga hili wanaandamwa, waliamua kuresign. Sitaki kutaja nafasi zao, lakini waliamua kuresign na wamekutwa na hatari nyingi, lakini no way out, wako tayari, ila wasiendelee kuona uonevu aina hii.
Okay.
Tungetengeneza timu ya aina hiyo, hizi mamlaka zingekuja kufika mando ndio ile nasema watu wangetoa mioyo yao yote kwa watu wenye mamlaka, wangepeleka kwa watu wenye moyo wa kweli. Hizi mamlaka zingerekebisha mambo mengi, ama sivyo zingeamua kukabidhi mamlaka hiyo, kwa sababu hiyo nguvu kadri inavyozidi kuwa kubwa. Nyerere aliwahi kusema usipojiondoa mwenyewe, itakapotumika nguvu ya wengi watakuondoa vibaya. Lakini kwa hapa ilipo, mimi nisemacho tu ni kwamba yoyote aliye na movement ya kwamba nchi inatakiwa ije itawaliwe wakati fulani na mtu mwema, mwenye kuomba endelee kuomba, mwenye kusema, kukemea, kuonyesha athari za ubaya kwa anayetenda na anayetendewa, endelee kusema.
Kemea.
Katika hali yoyote, Mungu mwenye rehema anaweza kuja kutuhurumia.
Wow.